Watoto wawili wenye uzito uliopitiliza wamewasili katika Hospitali ya Taifa Muhimbili-Mloganzila kwa ajili ya uchunguzi wa matibabu ya maradhi yanayowakabili. Watoto hao, mmoja ana umri wa miaka 7 na mwingine miaka 5, ni wakazi wa Makole mkoani Dodoma. Bingwa wa magonjwa ya dharura katika hospitali hiyo, Dr. Asha Iyula, amesema wameanza kuwafanyia vipimo vya awali kama vile kuwapima uzito, wakibaini mtoto mkubwa ana uzito wa kilo 76 na mdogo kilo 62.
Fika hapa Mloganzila tumeshawafanyia vipimo vya awali ambavyo ni baseline profile. Kuanzia kesho wataanza kufanya vipimo kwa ajili ya kujua changamoto ya mafuta ambayo yapo kwenye damu na mwili wao, ambapo wataenda kuona kwenye kliniki ya mafuta iliyoko hapa hospitali ya Mloganzila. Hiyo kliniki inaitwa Lipid Clinic. Na pia kwa hospitali yetu tuna ushirikiano na King's College ya Uingereza ambapo tunashughulikia changamoto za wagonjwa wenye matatizo ya mafuta kwenye mwili ambayo ni hyperlipidemia kwa kitaalamu. Kwa watoto hao wawili, mmoja ambaye ana miaka 4 na miezi 10 ana kilo 62 na mwingine mwenye miaka 7 ana kilo 76. Vinginevyo ni vipimo vya damu ambavyo vinasubiriwa, majibu yake bado hayajatoka kwa sasa.
Mama mzazi wa watoto hao, Vumilia Elisha, amesema kwamba ana matumaini ya watoto wake kupona maradhi yanayowakabili.
Ambao nimewaleta leo hospitali hapa Muhimbili. Namshukuru Mungu, tangu tulipoanza safari yetu Dodoma tumesafiri vizuri, kulikuwa hakuna changamoto nyingi sana. Walipata tu watoto kidogo changamoto kwa sababu hawajawahi kusafiri kwa muda mrefu, kwa walitapika kidogo tu na ni kwa ajili ya safari, lakini wako vizuri, tumefika salama. Namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri, tumepokelewa vizuri kiukweli, nimefurahi, imenitia moyo.
Watoto hao walianza kufahamika mtandaoni baada ya mama mzazi wa watoto hao kuonekana akiomba msaada kupitia video na picha iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii wiki chache zilizopita. Ndipo Hospitali ya Taifa Muhimbili-Mloganzila kuamua kuwatibu watoto hao. Christina Mwakangale, Nipashe Digital.